Katika hali ya kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans chini ya kocha wao Miguel Gamondi, raia wa Argentina, wamekimbia mpaka katika nchi ya DRC Congo ambapo wameonyesha nia ya kumsajili winga moja ambaye ni kinda anayekichafua katika klabu ya AS Maniema ambayo inapatikana huko katika nchi ya DRC Congo, ambako umekuwa ni utaratibu wa Young Africans kupata wachezaji kutoka katika timu tofauti tofauti na vilabu tofauti tofauti vya Congo, na inatajwa na inasadikika pia kuna kinda winga ambaye anacheza katika klabu ya AS Maniema ambapo pia Max Nzengeli alikuwa anacheza katika timu hiyo. Kinda huyu anaitwa Chave Onoya ambaye anacheza nafasi ya winga katika nafasi hiyo anatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans, na inatajwa kwamba Onoya ni rafiki wa karibu na Max Pierre Nzengeli ambaye pia ametoka katika klabu hiyo ya AS Maniema ambayo inapatikana katika ligi kuu ya Congo DRC. Mambo yamekuwa mengi sana mara baada ya kutokea issue kama hii hapa, na tumeona pia Young Africans wameonyesha nia kuwachukua wachezaji tofauti tofauti wa hapa katika timu na vilabu vya hapa Tanzania, hasa Azam ambapo inatajwa kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wanatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans hasa katika dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa hapo Januari. Ni akina nani ambao wanatajwa katika klabu ya Azam? Taarifa tunazo na majina tunayo. Kwa hiyo cha kukusihi wewe ni kufanya uendelee kusalia nasi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia uifuate alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Hakikisha pia kwamba unaibonyeza ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio ambayo HNT Media tunaendelea kukuletea habari na matukio ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchomoza katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kuelekea Kariakoo Derby ambayo itachezwa siku ya tarehe 19 mwezi huu hapa, mechi ambayo itachezwa katika majira ya saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yapo mengi ambayo yanaendelea kuchomoza. Makocha wote wa timu zote mbili wameshatoa yao ya moyoni, taarifa zote tunazo na mambo mengi sana yanaendelea kuzuka na yanaendelea kuzungumziwa juu ya dabi hii ya Kariakoo ambayo itawakutanisha Simba na Yanga katika mechi ya Premier League. Mechi kwa upande wa Young Africans itakuwa ni mechi yao ya tano, lakini pia katika upande wa Simba Sports Club itakuwa ni mechi yao ya tano. Mambo yatakuwa mengi sana kupitia kipindi chako cha michezo ambacho kinakujia kila siku kupitia HNT Media na uchambuzi wa kina kufuatia mechi hii ambayo itawakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Endelea kuwa nasi kwa updates zijazo nyingi na nyingi. Bye bye.